Pia kutoka nyumbani kule anaitwa Maria, ni mwandishi pia, naomba tusikia Maria, tumefurahi pia na wewe unatizama.
Maria yuko ndani eh?
Yuko ndani anacheki cheki buda, anamwambia hii ni kawaida, ni kazi, ni kazi.
Ni kitu ya kawaida.
Sisi hapa hatuna umaarufu wote na wala hatutaki kuonekana sana, sisi tunafanya kazi ya kawaida. Na ndio raundi ya kwanza imeanza hapa.
Fight.
Naona refa Julia amewambia mpigane.
Huwa hataki machezo, huwa hataki machezo.
Hapa sio mambo mmekuja kugusana gusana hapa. Piga right pale Mandonga. Amepiga konde la kulia likalipuka kwenye kichwa la huyu Mganda. Nikadhani labda kichwa kitalipuka, lakini amepiga hapa kati, amepata Mandonga. Haya, raundi ya kwanza, raundi ya kwanza hii.
Wepesi sana huyu Mandonga, wepesi sana. Unajua kuna pigano lake ambalo alicheza mwezi wa 7 mwaka jana alipoteza dhidi ya Shaban Kaoneka, alipigwa knockout.
Mwepesi. Aha. Aha.
Lakini kitu ambacho kilimponza katika mechi ile alikuwa kwamba alianza akiwa mnyonge mnyonge, na alipokuja Nairobi mechi ile alipokuja alianza kwa kasi na akamaliza.
Mnyonge. Ya. Kwa kasi. Kwa hivyo inabidi mwenyewe ajiangalie, abadilishe mbinu. Maanake kuna mchezo ambao unatakana uanze kwa kasi, kuna mchezo unataka kusoma mpinzani wako, kuna mchezo mwingine ambao unataka umpe nafasi kwanza. Haya basi, raundi ya kwanza ndio hiyo. Huyu bondia kama tulivyoeleza hapo awali, Kenneth Lukyamuzi ni bondia wa Uganda, lakini ni bondia ambaye hana umaarufu vile, manake hatuwezi sema ni kama Mandonga. Mandonga anajua kujiuza. Mandonga amepigwa konde la kushoto, piga konde la kulia. Mandonga ametetemeshwa. Mandonga ametetemeshwa. Oha, oha, iko nini leo Mandonga? Pigwa. Lukyamuzi ametuliza tu. Ametuliza tu. Aha. Kama ndio unajiunga nasi basi pigano kuu la siku limeanza hapa hivi. Mandonga na huyu bondia Lukyamuzi wanapigania mkanda wa PST Pugilistic Syndicate of Tanzania uzani wa light heavy. Kwa hivyo hapa hivi leo tutapata bingwa. Na Mandonga kufikia sasa ameshinda mapigano matatu, ameshinda mapigano manne, amepoteza matatu, akaenda sare moja na ako na KO mbili.
Ndio. Break, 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 break. Ndio.
Huyu bondia wa Uganda yeye ameshinda mapigano matano, akapoteza sita, akaenda sare moja na ako na KO mbili.
Mbili.
Kwa hivyo wote wanakuwa na,
Chini. Waweza hoji vipi hapa?
yani unasema kasi ya hawa mabondia kina Mandonga, kasi yao iko chini.
Ukilinganisha na mechi ambayo ilitangulia hii unapata kwamba kulikuwa na
Sasa unajua inategemea na pigano na pia inategemea na bondia ambaye anapigana.
ndio. Naam.
Unamwona kama Wanyonyi ametulia.
Hakuwa hana mapepe kama yale alikuwa nayo mwanzo.
Ametulia. Ametulia sana. Hana mbio. Kwa hivyo inategemea na pigano. Naona pale Mandonga anajaribu kumpata huyu bondia wa Uganda. Amekwepa mabondia makonde yake, na referee Julius anamwambia break. Break.
Kuna harafa inafika hapa, matamshi yake Mandonga. Jamaa anasema Arocho nawapata nikiwa nasema Twiga na Nene.
Yeah.
Hapo sawa. Ni Ian Auki anasema Mandonga ampige ni kama kamuulia mamake. Tunawapata hapa na Sheila, Mama Hope, Amor pamoja na Mama Amor. Yuko live ndani ya Maisha Magic East.
Wamesikia mambo ya
Ampige ni kama kamuulia mamake. Matamshi ya Mandonga hayo.
Mandonga hayo. Mamake Msagala. Kwao Sagala na babake ni Mwela. Kwa hivyo sehemu za kule Mtwara, Tanzania. Wote najua hivi sasa wanafuatilia pigano la kijana wao. Wanaangalia kwa makini kabisa, wanajua leo hapa hivi kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo kabisa.
Kazi ipo.
Mandonga amesema kwamba yeye ndiyo bondia tajiri zaidi kwa hivi sasa kule Tanzania.
Ndio.
Ana magari mawili, nyumba yake kule Morogoro anaongeza ina vyumba 9, na kila mwezi kuna kampuni 5 zinamlipa.
Inamaanisha anazidi kuimarika kimaisha.
Anasema ndondi imebadilisha maisha yake, sio kama vile alikuwa mpiga debe kule Morogoro. Ndondi imebadilisha maisha yake kabisa.
Manake mbali na hapo pia ako na gym yake ameanzisha kule Morogoro ya kufunza funza vijana.
Ndio.
Gym ambayo aliambia alikuwa amenipatia jina la gym hiyo, inaitwa nini? Inaitwa Msamvu Boxing Club. Msamvu sasa kule ndio alikuwa anafanyia kazi yake hiyo ya kupiga jidebe, na kupiga debe hapa hivi kwa Wakenya ni makanga. Makanga maanake tunajua Wakenya nao wanatizama, wasije wakajiuliza huyu mpiga debe ni nani?
Nani haswa
Mandonga alikuwa makanga na yeye ni mpiga debe na anakubali, na hiyo kazi ndio pata ilichangia mke wake wa kwanza akamkimbia.
akamtoka?
Akamtoka, anasema huyu alikuwa hana namna, mtu wa watu akija ni ile zake wanasema ni za sponi.
Alikuwa hana namna.
Sasa yule mke wake alikimbia, wake wawili wa kwanza.
Sasa hivi unapoteza. Wewe piga ngumi zako, piga hivi. Yaani mimi sikia anama chini. Usije piga hapa, piga hapa, piga hapa. Hizo ngumi ukizipiga sasa ndio ruka zetu. Sababu hana nguvu.
Hana nguvu tena mkandamize chini.
Alafu kwenye kushika hivi, usiachie, mkandamiza.
Chini, enda chini.
Mkandamiza
Naam, unapata matamshi ya kocha anajaribu kumweleza Mandonga namna ya kuweza kuepuka yale makonde ambayo yanakuja maeneo yake. Maanake ni kama anamweleza kwamba huyu mchezaji Kenneth Lukyamuzi mara nyingi anapenda kutoka kwa chini.
Yeah.
Sasa anajaribu kumweleza kwamba labda atafute namna ya kupata ile uppercut ya kuweza kumwahi.
Sasa unajua mtu ambaye anainama lazima hiyo hapa kati uwe na timing.
Ndio.
Lakini sasa hapa katalesi na wewe sasa utajikunja ndio umpate.
Ndio. Uende chini pia. Aha.
Sasa yeye akipata ni bondia ambaye ni mfupi, kama akitaka anaweza mweka kwa mbali, piga chap chap 1 2 anatoka, piga chap chap 1 2 anatoka, wala asikubali kumkaribia. Maanake ukimwangalia Mandonga anako ni mrefu, kwa hivyo akitumia ule urefu wake kikamilifu apige jab kwa mbali tu, piga jab, piga.
Ndio. Ndio. Kimsukuma.
Yeye hata hamna haja kuchanganya ngumi na huyu jamaa.
Na hapo umemwona referee anajaribu kumweleza Kenneth kwamba asiweke kichwa chini. Mara nyingi anamweleza asiiname sana.
Anainama sana.
Hapo inakuwaje?
Sasa ndio manake haikubaliki ile kuinama sana. Si vizuri. Kwa hivyo lazima uangalie uone kichwa kiko juu. Unaona? Manake azainama hivi akija kuinuka ampige kichwa mpinzani wake.
Ile headbutt ile.
Ile headbutt.
Ndio.
Na azapiga headbutt bila kupenda.
Ndio. Na
So kwa hivyo Mandonga leo sijui kwa nini hana ile kasi yake.
makeke hana ile kasi. Nadhani labda kamsoma Lukyamuzi.
Huyu jamaa wa Uganda amemsoma. Hana mbio, lakini sasa hapa naye achunge. Tunasema kuna ile lucky punch. Anaona amepiga kona lizuri la kushoto Mandonga mpaka kichwa kikarudishwa nyuma.
Kweli? Wasema kweli mwenzangu, wasema kweli, kwa sababu ukiangalia mechi yake Mandonga mwisho hapa Nairobi akicheza dhidi ya Daniel Wanyonyi, aliingia kwa makeke na fire na nini na nini na akamaliza chini ya raundi 5.
Yeah. Aliingia na fire kwa fire.
Lakini leo unapata ni mwangalifu, ni mtulivu.
Ametuliza mchezo, na ndio hivyo vile unasema pia wakati mwingine unaangalia mpinzani na yeye mwenyewe yuko vipi, ye mazoezi amefanya.
Ndio.
Manake yeye tunajua kwa kuzungumza ni mzuri, kwa kuzungumza tu naye Mandonga anajua. Hii ni raundi ya tatu ya pigano hili la kuwania taji la uzani wa light heavy ambao wanapigania mkanda wa PST, yani ni Pugilistic Syndicate of Tanzania. Namuona pale
Ona anamzidi kumweleza, angalia juu.
Julius Odhiambo amekasirika,
Kitu ambaye napenda na huyu referee, na nilimuona wakati alipoweza kuwa mwamuzi katika mechi hiyo, wakati Mandonga alipocheza na Wanyonyi, ni kwamba ni mkakamavu, ni mwepesi, anafika mapema kuhakikisha kwamba hakuna kushikana.
mkakamavu, mwepesi, na pia ni mtu unajua ni polisi huyu.
Aha.
Ni polisi, kwa hivyo ako na nidhamu. Hata akichezesha hapa hivi, Juli huyu alikuwa polisi, ni boxer mzuri siku zake.
Ndio.
Kwa hivyo anajua mchezo, anaelewa. Na ukisikia anawaambia hivi, naona vile ameruka hapo, ashafika
Ashafika. Tukazi kutoka Tanzania wanapokabiliana na Kenneth Lukyamuzi kutoka Uganda. Ama kwa hakika mechi imengojwa na basi hakuna mbuzi kuruka kamba.
kabisa kabisa. Hapa hivi leo ili pigano, mimi sitaona ajabu wakimaliza raundi zote jinsi inavyoelekea kwa Uganda. Ala, hii ni raundi ya 4 sasa.
Ndio.
Naona tena wameanza mambo ya harusi.
Kushikana shikana hii kushikana.
Namuona Kenneth ni kama amepata jeraha katika shavu lake pale, sijui kama ni shavu upande wa kushoto.
Ana kanundu ama wacha tu tizame kwa karibu. Mandonga sasa ndio sasa mlinganishe Mandonga na zile gumzo zake akiwa nje na akiwa ndani.
Na akiwa uwanjani tofauti tofauti kubwa sana.
Sasa tofauti kabisa. Mtoa tu basi, ana bahati ni kismat anako nacho. Tumuombee azidi kupata zile atapata akiwa bado ulingoni.
Unajua,
Kila mtu ana bahati yake.
unanikumbusha pigano lake mwezi wa tarehe 30 mwezi wa 7 mwaka jana alipokutana na Shaban Kaoneka.
Ya. Kule ya.
Kaoneka akampiga KO. Lakini la ajabu kwa Shaban Kaoneka ni kwamba wanahabari walipokuja ama wale vyombo vya dola walimkimbilia licha ya kwamba alipigwa mpaka alalamika, kauli, jamani, mimi nimeshinda, hamnifikii.
Mandonga ameshindwa. Nakumbuka hiyo. Manake alilalamika, naona mbona mnaenda kwa mtu ambaye nimempiga.
Nimempiga.
Sasa yeye ajiulize ni kwa nini? Sababu ya mazungumzo. Manake hata wewe kama mwandishi, hata mimi mwenyewe wakati mwingine huwa ninachoka kusema kweli Arocho, unaenda kwa mtu ambaye
Kufanya ya mahojiano na mtu ambaye haongei.
unatarajia. Sasa hili ni pigano, akikaa ambaye atapigwa kichwa hapa.
Hata mimi naona. Manake yeye pia anajipeleka mzima mzima.
Anajipeleka, hata hakuna haja ajipeleke kwa huyu jamaa. Mimi ningekuwa Mandonga, huyu jamaa mimi hangenikaribia.
Nadhani itakuwa ni kosa kubwa sana kwa Mandonga.
Mimi huyu jamaa hangenikaribia.
Alafu umeona ni kama anaingiwa na hasira Mandonga.
Sasa unajua muda unaenda.
Ana ile hamaki.
Muda unasonga.
Mtazamaji. Tunaungana nasi mtazamaji kutoka kule Tanzania. Shukrani za dhati kuweza kuitizama kupitia Maisha Magic Poa. Na wale ambao wako hapa jijini Nairobi na Kenya kwa jumla wanatutizama kupitia Maisha Magic East, na wale ambao wako kule Uganda, ama kwa hakika tunashukuru tena sana kwa kuweza
Hiyo sio vile ambao watu walitarajia Rocho.
kweli.
Na ni raundi ya 5 hii.
Sasa hii raundi ya 5 unakumbuka ndiye alimmaliza Wanyonyi.
Acha tuone. Wanyonyi hakutoka, alikataa. Alikuwa amepokea, alipokea vidonge, alipokea vidonge vya kutosha.
Alifika mwisho.
Sasa yeye akadinda kucheza raundi ya 5. Hicho amerusha kulia.
Teleza chini kule. Huyo. Huyo.
Mandonga leo chunga bwana, utapigwa kichwa Mandonga wewe, wacha kumkaribia mwenzako huyo. Hii ni raundi ya 5, pigano ni la raundi 8. Pigano la raundi 8. Mandonga anasema yeye ndiye bondia tajiri zaidi Tanzania.
Huyo. Kosa ile inaitwa hook
Anasema kwa michuzi sasa afiki. Kwa michuzi hamfikii Mandonga nyinyi.
kwa michuzi.
Oh yes, amesema ndondi zimebadilisha maisha yake. Ndondi zimebadilisha maisha yake, na sio vile alikuwa mpiga debe kule Morogoro kwao nyumbani hivi sasa, lakini ana maeneo yake, ako na nyumba kule Dar es Salaam, nyumba yake kule Morogoro ameongeza vyumba, sasa ako na nyumba ya vyumba 9, ako na gym yake ametengeneza kule Morogoro inaitwa Msamvu, na amesema kila siku anajihisi ni kama umri wake unaenda chini. Leo alikuwa anasema anajihisi ni kama ako na miaka 25.
Ala,
Anasema hivyo mchanga mchanga, na lengo lake kubwa ni apigane hadi atakapofika miaka kama 75, miaka 80 ndiye ataacha ndondi.
anajihisi mchanga mchanga.
Sasa anasema hivyo anataka kuvunja rekodi. Sijaona bondia anapigana kwa miaka 75, 80.
Ala kweli.
Sasa tunangoja Mandonga kama ataweza, labda ataenda kwa wazee kule Tanzania wamwezeshe kucheza mpaka umri huo wa miaka 75, 80, manake sio rahisi. Hii nataka we anatafuna mizizi ambayo basi haitamzeesha, labda aende mpaka Sumbawanga kule atapata wazee watamsaidia Sumbawanga.
Sio rahisi.
Haya basi, ni raundi ya 5 hii ya pigano hili, wanagombania Taji la PST uzani wa light heavy. Raundi ya tano imemalizika. Mandonga anamsalimia rafiki.
Raundi ya sita hiyo inaanza, mtazamaji, na nimeona kocha wake Mandonga anajaribu kumweleza kwamba huyu Mganda ni mfupi, anajaribu kumweleza kwamba songa kinyuma kidogo, alafu mwokote
Ndio hivyo yeye, unajua sasa ndio makosa anafanya, anamkaribia huyo. Naona sasa hapo akipiga jabu, naona jabu inaingia vizuri sana. Yeye hata asimkaribie, piga jabu.
kwa mbali.
Kwanza anapiga double jab. Tata ile kumweka mbali. Tata. Alafu akikimbia anasonga kwa mguu mmoja nyuma. Alafu anachimba hapa kati ya kulia. Anapata kwa uzuri sana. Angekuwa amefunga kazi kitambo mtu wa kazi mapema.
Mapema sana.
Lakini tukubali Mandonga ako na kiwango chake cha ndondi, tumkubali. Tunajua jinsi anavyotengeneza fedha zake. Ni kwa kuzungumza na mauzo, ni mzuri sana. Ni kipaji chake cha kuzungumza. Kwa hivyo hapo tumpatie maksi zake 100 kwa 100. Kwa mazungumzo tu Yuko sawa.
Yuko sawa.
Hapo Mandonga tumpe 100 kwa 100. Na anajua kujiuza. Ndio unaona bondia analalamika, nyinyi mimi nimeshinda, mbona hamji kunihoji? Mnaenda kuhoji Mandonga.
Shaban kaoneka analalamika sana,
Manake Mandonga anauza kwa hivi sasa, anauza. Ni kama Raila hapa Kenya.
anauza
Raila chochote afanyacho, headline wataweka Raila, basi wanajua ile gazeti litauza.
da piga na mkuta hapa na
Piga Mandonga pale, lakini makonda yake bado kawaida Mandonga huwa hana makonde mazito sana. Ndio unaona kama ni KO akona mbili tu. Ni sarakasi zake. Piga kichwa Mandonga leo.
leo apata kazi, apata kazi.
Leo mtu kazi. Hizo leo ndio unapiga sugunyo. Hiyo. Sugunyo. Hilo.
Alimemkosa balaa kweli.
Mandonga leo ametulia kabisa jukwani pale. Manake bondia huyu alisema mimi nitazungumza na mikono yangu pale jukwani. Ndio kwa maana alikuwa hataki kuzungumza sana.
Yeah, refari anamwambia jamani, hapa hakuna mambo ya urembo urembo, kudarana darana hamna.
Hapa hii si harusi bwana. Hapa mkuja harusi, cheze, mpigane, mpigane. Kama ndio umeanza kutizama runinga yako, hapa hivi ni pigano la uzani wa light heavy kati ya Karim Mandonga mtukazi kutoka kule Tanzania, anapambana na bondia huyu kutoka Uganda Kenneth Lukyamuzi.
No. Alimkuta.
Wanagombania mkanda wa PST, yani Pugilistic Syndicate of Tanzania. Kabisa, baadhi yao usahau kabisa, wanaacha huo mchezo.
Yeye amekaa na akaikuza.
Kwa hivyo ni mtu anapenda mchezo wa ndondi. Hata wale wanafunzi wenzake walikuwa naye kule Tabora, najua wanafurahia sana. Kina Mwakyembe yule alikuwa waziri wa michezo, najua anacheki sasa, anafurahi.
Ndio. Anaona vile kunavyokwenda.
Anajua huyu mwenzangu tulisoma naye Tabora.
Asante sana. Asante sana Julio Nash.
Aha.
Anasema iko ndani anatazama kupitia Maisha Magic East.
Yuko ndani sio? Yuko wapi yeye? Maisha Magic. Watu leo ni wengi.
Wanatizama,
Sisi tunawashukuru na wazidi kutizama Maisha Magic popote walipo, na wajue kwamba huu ndio mwanzo. Kuna mapigano mengi sana yataletwa kupitia DSTV. Huu ndio mwanzo. Huu ndio mwanzo kabisa.
ndio mwanzo wa mazuri.
Oh yes. Oh, Mandonga ametetemesha pale na konde lizuri la kushoto. Naona ameanza kumshikashika yule bondia wa Uganda Lukyamuzi. Itabidi wasimamishe pigano, naona pale kidogo Glove ya Mandonga iko loose loose pale, itabidi referee asimamishe pigano waende wafunge vizuri.
Wanateleza teleza pale pia, uwanja umekuwa telezi. Ukumbi ndio ile mkono wake wa kulia.
Inaonekana refa hajaona hilo na sio mzuri, manake inaweza muathiri huyu jamaa macho.
Tazama pale. Leta. Alafu pia ukumbi sababu ya ile jasho jasho nini.
Break, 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 break. Natakana afunge kule, aikaze kidogo.
Kazi ipo.
Haya, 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 Mandonga tukazi vipi leo? Chemka chemka, watu wanakutizama kote Afrika Mashariki. Mandonga.
Stop, break, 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 break.
Leo refari Julius Odhiambo ana kazi, ana kazi.
Yupo, yupo. Mimi nampenda sana manake huwa hachelewi.
Yes.
Break, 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 break.
Ona, hajachelewa, yuko pale. Referee yuko juu.
Hapo ndio refa nayo usipokuwa macho
Ah, balaa. Unajua referee ndio game.
na pia unapatwa na konde, kuna mabonde ala, hujaona wengi wameangushwa?
Unateleza huko na wewe.
Marefa kadhaa wameangushwa bwana. Manake anakutana na konde hapo.
Nakutana ile ilikuwa inaitwa stray.
Ni stray bullet hiyo. Pagwa na stray bullet unapata jamaa, na ndio maana marefa pia wanaambiwa wafanye mazoezi.
Lazima uwe fit. Ndio unaweza kwepa.
Pigwa konde na wewe unanyanyuka hapo. Ndio hivyo.
Hilo ndio.
Wacha tuongojee waamuzi wenyewe watatuambia. Otherwise huyu bondia Mganda
Amecheza vizuri sana. Amecheza vizuri sana.
amecheza. Kwa hivyo hapa yeyote anaweza kuwa mshindi hapa.
Ah, balaa. Kweli. Hii pia haina mwenyewe. Dodo.
Yule atashinda atastahili. Rosa Edwards, John the Beast Mugabi ni watu wameletea Uganda, wana mabondia ambao wamefanya vizuri.
Ndio. Kweli.
Sema tu kwa hivi sasa wako chini, wako chini. Ni kama Kenya hapa tu.
Break.
Kenya mko chini pia. Sio kama miaka hiyo.
Kweli. Napata arafa yake Cecil Odongo, mwanahabari mwenza katika kampuni ya Nation, mwandishi wa gazeti la The Nation kitengo cha michezo.
Aha. Ehe.
Cecil Odongo anasema, Arocho, natazama fight, niko nyuma ya Mandonga mtu kazi, huyo ni boxer for real.
Ehe.
Salimia sana mzee mzima hapo.
Tunashukuru. Tunashukuru sana.
Arafa yako hiyo, salamu zako hizo.
Tunashukuru.
Break.
Manake wako na sisi. Wako na sisi. Au sio?
Kweli wanapatikana
Break, break, break,
Raundi ya nane, raundi ya nane hapa hivi. Nani ataanguka? Nani ataramba sakafu? Maish anachimba pale. Ish.
chimba mbavu.
break, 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 box.
Anakosa.
Yeah.
Piga Mandonga, amepatwa hapo. Amepatwa Mandonga. Amepiga makonde mazuri mawili hapo. Lakini naye anavumilia.
Break, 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 break.
Vumilivu sana Mandonga.
Kweli.
Sema naye huyu bondia hana makonde mazito.
Hata mimi nimeona angekuwa na makonde mazito angeshamwangusha Mandonga.
Hana. Hii ingekuwa imekwisha.
Break, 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 break.
Hana makonde mazito. Yeye anapapasa papasa tu. Ni bondia kupapasa, bora yeye anapata pointi.
Huyo anatembea, Mandonga anatembea juu
Break, break, break.
Kwa hivyo tuseme huyu bondia akishinda pia anastahili.
ya Kenneth
Huyu bondia wa Uganda.
kweli.
Stop, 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 break.
Asante sana. Na ni katika dakika za mwisho, sekunde za mwisho mwisho, mtazamaji, raundi hii ya mwisho.
Za mwisho hizi ndio anamalizia
Balaa kweli.
raundi 8 ndio hizo zinamalizika.
Asante.
Break, break.
Asante sana mwanahabari mwenza runinga ya Citizen anasema vipi hapa?
Nani huyo?
Kazi safi ya Rocho na mzee Nene. Nafuatilia mipango kwenye Maisha Magic East. Hongera. Huyo ni beki wa kupanda na kushuka, wa kupanda na kubaki.
Ni Beki Mwamburi.
Mwamburi. Mwamburi huyo.
Mwamburi tuko naye baba.
Anasema yuko ndani.
Davida huyo.
Anana.
Kijana Milimani Mwamburi.
Naangalia kila mmoja anasherehekea jamani.
Ayo.
All right, if you're in Uganda, if you are in Tanzania, or you're watching us from Kenya, you are dying to know who the winner of this bout was. What a tight contest pitting Uganda's finest right here next to me, Lukyamuzi, and of course the man who is well known on the far left, Mandonga. Ladies and gentlemen, for this title, we had three judges, and I would like to read to you how they scored this one. Judge number one, Abdallah Mugai, scores this one 74 against 78. Judge number two, Anthony Ruta, scores this one 77 against 75. Linda Abok scores this one 77 against 75. Hence, according to the judge's decision, the winner by for the fifth time tonight, split decision, Mtukazi Karim